Habari, karibu sana kwenye YouTube channel ya Achieve Finance and nakukaribisha sana kwenye Countdown to New Year, ama tunasema New Year's Countdown, na leo ndo siku ya 10 ambaye ni siku ya mwisho ya countdown hii. Hii countdown tulianza tarehe 21 mwezi wa 12 2023, ambako tulikuwa tunasema ni 10 days to New Year. Kwa hiyo ilikuwa one day tunakupatia one tip kutoka kwetu sisi Achieve Finance. Sawa eh? Na leo ndo 31st of December 2023, ikiwa ndo siku ya mwisho ya countdown yetu, siku ya mwisho ya kukupatia lessons kutoka kwetu, lakini pia ndo siku ya mwisho ya mwaka 2023. By the way, happy, happy New Year. Najua Mungu ni mwaminifu, atatuvusha na tutauona mwaka 2024. So katika hiyo tip ya mwisho nayotaka niwape leo ni kwamba katika kutafuta mafanikio ya kifedha, katika kutafuta mafanikio ya kiuchumi na mafanikio mengine yoyote yale, ni muhimu sana wakati wote kujitahidi kushukuru. Wanasema lazima tuwe na moyo wa kushukuru, kwa sababu mathalan kwenye harakati zetu za kujikwamua kifedha, kiuchumi, kimaendeleo, kifamilia, vyovyote vile, lazima kuna watu njiani Mungu huwa anawatuma waje kutusaidia. Anaweza akatokea mtu kashangaa amekaa na wewe muda mfupi tu, lakini kumbe kuna purpose fulani alikuja kufanya kwenye maisha yako na anaikamilisha, anaondoka. Unashangaa kuna connection fulani alikuwa anakuletea then anakuwa hayupo. Kwa hiyo lazima tuwashukuru wale wote ambao kwenye safari yetu ya kutafuta mafanikio wamekuwa ni chachu, wamekuwa ni mwongozo, wamekuwa ni msaada, wamekuwa washauri, wametushika mkono, wametuambia njia ipi tupite, ipi tusipite, wamefanya kila kitu na kila mmoja kwa umuhimu wake kutokana na kile ambacho ametufanyia. Ni muhimu sana kusema asante. Na leo ikiwa ni siku ya mwisho ya mwaka huu, na sisi kama Achieve Finance tuko hapa kusema asante. Tunashukuru kila mmoja ambaye ametugusa kwa namna ambayo alifanikiwa kutugusa. Kwa hiyo tuko hapa kukukumbusha kwamba usiache kushukuru watu, usiache kumshukuru na Mungu pia. Nakumbuka hata juzi nilikuwepo kwenye kipindi cha TBC Radio, nikawaambia wale watangazaji kwamba tukubaliane kwamba pia it's not about money all the time, kwa sababu pia kuna malengo ya kiimani, kuna malengo ya kibinadamu. Kwa hiyo it's not always about money, ni pia kukaa na kushukuru kwa kile ambacho umekipata. Lakini on that same note, nimekumbuka nadhani Jumapili iliyopita nilikuwa nimeenda kanisani and then mchungaji wetu akasema kwamba shetani is very clever, huwa yuko tayari sana kutukumbusha yale ambayo hatujafanikiwa, lakini hatukumbushi yale ambayo tumefanikiwa. Sawa eh? Kwa hiyo sasa katika maana hiyo hiyo tuna mengi ya kumshukuru Mungu, tuna mengi ya kushukuru marafiki zetu, ndugu, jamaa na marafiki, na hata wale ambao hatuwajui, lakini behind the scene wanafanya nini? Wanatusaidia bila sisi kujua. Mambo yetu yanatokea, mipango yetu inakwenda kutimia, madili yanaenda kukamilika, contracts zinaenda kuwa signed. Unaona eh? Kwa hiyo ni muhimu sana sana kusema asante. Na sisi kama Achieve Finance, kwa kutumia video hii tupo hapa kusema asante. Tuko hapa kushukuru kwa wale wote waliotushika, waliotushauri, waliotugusa kwa namna tofauti tofauti ambazo Mungu aliwajalia na kuwasaidia wao kutugusa sisi. Kwa hiyo asante yetu tutakwenda kuitoa kwa makundi, na kundi la kwanza ambalo tunakwenda kuwapa asante ni wale watu wote waliotufuatilia kwenye platform zetu zote za kwenye mitandao. Tunasema asante, asante, asante sana. Na kuna watu ambao kwenye social media platform zetu, kwa sababu tuna YouTube channel inaitwa Achieve Finance, tuna Instagram, TikTok, Facebook na X, zote zinaitwa Achieve Finance pamoja na Threads. Huko kote tupo. Sasa kuna watu kwenye hizi platforms wamekuwa wakitufuatilia since day one, kwa sababu Kwa mfano, Instagram page ya Achieve Finance ilifunguliwa rasmi tarehe 30 mwezi wa 12 2022. Na kutokea pale kuna watu wametufollow, na kutokea pale hawajaacha kulike, kucomment ama kutupatia mawazo yao. Maana kuna muda mwingine huwa tunaendesha polls, inakuwa sio tu post, lakini tunatupia maswali, tunatufanya small small surveys, small small research, tunaweka polls pale. Wamekuwa wepesi na warahisi kuja kutoa mawazo yao, kuja kusema nini wenyewe wanafanya, experience zao, story zao. Wanakuja pale wanatoa majibu kwenye polls, kwenye surveys, kwenye research. Yani they are very very interactive, especially kwenye Instagram, hizo page zetu zote, kwenye YouTube, kwenye hizo social media platform zetu zote. Na baadhi ya hao watu ambao tunapenda kuwataja, tutawataja tu wachache. Tuna makundi mengi ya kushukuru, tuna makundi 9 ya kuwashukuru, lakini katika haya makundi tutakuwa tuna mention baadhi ya watu, but hata kama hautakuwa mention, please understand that from deep down in our hearts tunasema asante sana. Thank you so much. Na Mungu akubariki kwa namna yoyote ile ambayo umeshiriki pamoja na Achieve Finance. Na katika hayo makundi, mtu wa kwanza ambaye tunamshukuru sana Bona, dada Bona Mayenga. Bona Mayenga, asante sana my dear. Thank you so much. Lakini pia kuna Mr. Emmanuel, Mr. Emmanuel, thank you so much. Kuna Mr. Raymond Mgeni, kuna Miss Clement, kuna Ibrahim Zakaria, thank you so much Ibra. Kuna Nugalie, thank you so much. Kuna Violet Maira, kuna Daud Kilian Mtei, thank you so much. Kuna Neema Shimwela, kuna Deo Nyagawa, kuna Miss Karugi, thank you so much. Na kuna Vera V, asante sana. And then kuna huyu mwingine jina lake, majina ya watu ni magumu jamani, and kama nitayatamka vibaya naomba mnisamee. Kuna huyu dada I think anafanya kazi NMB, she's always been our supporter very very much. Anaitwa, jina lake kwenye Instagram ni gat_gat321. Thank you so much. Tunashukuru sana kwa wale ambao tumewataja kwenye hili kundi na hata ambao unajua unachangia lakini maybe hatukumention hapa, just know we are so grateful na tunamshukuru sana Mungu kwa niaba yako. Tunaomba twende kwa wale ambao kundi namba 2 waliohudhuria madarasa yetu ya online. You guys, you are our star. You are our star na tunasema asante sana. So far wamekuja almost watu kama 70 kwenye madarasa yetu. Tunasema asante sana, tunashukuru mno, na kila aliyetumia link akaingia kwenye darasa, akafuatilia, akauliza maswali, akashare experience yake na wengine. Lakini pia tunawashukuru sana wale waliokwenda kuanza. Wameenda ameanza, lakini akaona asianze kimya kimya, akarudi kutuambia asanteni sana, leo nimejaza fomu ya kuwekeza mimi mwenyewe na mtoto wangu nimemfungulia. Asante sana, nimewekeza, nimeanza mchakato wangu wa kujiandaa na kustaafu. Asante sana, nimewekeza, nimejifungulia kwa ajili ya kuweka akiba, nataka nifanye jambo fulani. Kuna waliorudi kutuambia walichokifanya. You guys, tunasema asante sana. Tunamshukuru sana Mungu kwa niaba yako, na tunasema asante kwa sababu ni almost Tanzania nzima. Mimi nilishangaa kuna mtu alikuja darasani from Nzega, alituambia anatoka Tabora Nzega. I was like, yeah, Nzega, and I was so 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 grateful. I'm so happy kwamba tunapata watu kutoka all over Tanzania. Dodoma ndo usiseme, Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Moshi, Tanga. Kuna mtumishi wa umma mwenzangu, sio kama halmashauri ya nini alitutajia, lakini iko Tanga. Thank you so much for coming. Tunawashukuru wote wote wote. Na sio hivyo tu, tunaomba tuwashukuru diaspora waliokuja kwenye darasa. Kuna mdada kutoka Marekani, thank you so much, na kuna mwingine kutoka Ireland, na kuna wengine kutoka Dubai.
Thank you so much, so much kwa kutuamini, kwa kuweza kutenga muda wenu, tukafanya kipindi na mkaenda mkaanza kujaza form kupitia website na mnaenda kuanza uwekezaji. Thank you, thank you so much. Lakini pia kuna wale ambao anakuambia Mrs. Finance, mi naomba nisije darasani, mi nataka one on one. Asante sana Nehemia, kaka Nehemia, tulifanya naye one on one session. Nashukuru sana pia kuna watu ambao niliwafanyia kama familia, waliniita Kariakoo as a family, nikakaa na familia yenye uncle, auntie, mama, mtoto, mtoto wa dada, sijui nani, tukafanya session na nikaenda baadaye nikawaletea forms, nikawapa kila mmoja kwenye familia alikuwa anataka kuanza kuwekeza na UTT, nikawapa form na wakaenda kuanza. Kwa hiyo guys, si kwamba tuna madarasa tu ya online, tuna utaratibu tofauti tofauti. Unaweza ukaja darasani online, unaweza ukataka one on one session, lakini pia unaweza ukasema nije niongee na nyinyi kama familia ama kikundi na mkaweza kwenda kuanza. Thank you so much you guys, tunashukuru sana. Madarasa yetu tuliyaanza mwezi wa 9, lakini yamepata umaarufu sana, yamepata mapokeo mazuri. Yaani mnamaliza session, anatokea mtu anasema, naona nimemiss session ndio imeisha sasa hivi, naombeni session ijayo niwepo. Kama sasa hivi kuna watu wametucheki, tumewambia please, tunaomba mje Januari, tumeclose kwa ajili ya mwaka huu, lakini madarasa yata resume tena Januari na tutawapatia taarifa, lakini isingewezekana bila nyinyi, na tunasema asante sana. And then kundi lingine ambalo tunawashukuru ni watu ambao tunawaita ni sponsors. Tumepata sponsors kadhaa toka tulipoanza na wamekuja kutupatia mawazo, wengine wamekuja kutupatia connection, wengine wamekuja kutupatia ujuzi wao, wengine tunaandika, hata sometimes tunaandika script tunamtumia nakwambia no, hapa iweke hivi, boreshe hivi. Asante sana masponsa wetu popote pale mlipo, Mungu awabariki. Tunasema asante na tunatambua sana mchango wetu sisi kama Achieve Finance. Tunatambua sana mchango wenu, tunatambua sana kutushika mkono kwenu, mawaidha yenu, ushauri wenu. Kila mmoja tunauchukulia kwa muhimu na tunaenda kuutendea kazi kadri ambavyo tunaendelea na shughuli zetu hapa Achieve Finance. To our sponsors, thank you so much. We are so grateful. Lakini pia tunataka kwenda kushukuru kundi namba 4, ambalo ili kundi namba 4 hawa ni redio au tuseme media. Jamani, media tunasema asante sana. Kwa namna ya pekee kabisa tunawashukuru East African Radio. East African Radio ndo walikuwa watu wa kwanza kabisa kutuamini na kutupatia platform kwenye kipindi cha asubuhi, twende tukazungumze na wasikilizaji wao. Tukiwa tumeanza tu, hatuna hata miezi mitatu, lakini walituamini. East African Radio, asante sana. Kipindi cha asubuhi, Exaud Mtei, thank you so much my brother. Thank you so much you and your team. Tunasema asante sana, mlikuwa wa kwanza kuona kwamba Achieve wana kitu na mkatupatia nafasi kuonyesha kwamba tuna kitu gani. Tunasema asante na Mungu asiwapungukie. Lakini watu wa pili kwenye kundi la redio ambao tunapenda kuwashukuru sana sana, tunapenda kuwashukuru sana Power Breakfast ya Clouds FM. Tunashukuru kwanza kwa kuanzia na Bonge, Kaka Bonge PB. Kaka Bonge, thank you so much. Popote ulipo, Allah mwenyewe akuzidishie, kwa sababu Kaka Bonge wa PB ndo aliyetuamini sisi akatupa nafasi ya kwenda kwenye ile segment ya PB anayokuwa anazunguka kuongea na watu mtaani, akatupatia nafasi kwenye ile segment pale kwenye wakati wa Bonge. Bonge akaja mpaka nyumbani, tukafanya kipindi kwa huo muda. Lakini niwashukuru sana waliokuwepo studio, Masud Kipanya, Caesar, Dada Feti walipokea vizuri mada, tulidiscuss, wakaika na vicheko. Me I was laughing throughout. Hawa watu wana utani mwingi, lakini kupitia utani wanafikisha ujumbe. Thank you so much Caesar. Caesar alisisitiza point ambayo nilikuwa nimeiweka pale kuhusu ambavyo halmashauri zinaweza kuhakikisha kwamba ile mikopo ya serikali kwa ajili ya yale makundi maalum ya wanawake, vijana na watu wenye mahitaji maalum inavyofanya kazi. Thank you so much. Kwa kweli Clouds FM walitufungulia dunia, Watu wa social media baada ya kipindi walichukua picha yangu wakatutag pale page yetu. Kwa kweli tulipata a lot of following kutoka kwa kuwa tu tumekuwa posted na Clouds FM, especially kwenye Instagram. So Clouds FM social media group, thank you so much. Tunasema asante mno, mlitufungulia dunia. Na kwa ajili hiyo Mungu awabariki sana Clouds FM. We are so grateful. Tunasema asante sana. Abonge, mimi na wewe itabidi tutafutane. Lakini pia tunapenda sana tuwashukuru TBC1, walitupatia fursa kwenye televisheni ya taifa, Tanzania Broadcasting Corporation. Hiyo ni TV ya taifa jamani. Nilipata fursa ya kwenda kuongea pale jinsi gani watu wanaweza wakatengeneza malengo ambayo ni malengo yanaweza kufanyika, yanaweza kwenda kuwa timilifu, na watu wafanye nini ili kuhakikisha kwamba malengo yanatimia. Nashukuru sana TBC1, tuliweza kushare pale vitu vingi pamoja na kaka Kelvin ambaye mlikuwa mmemwalika. It was a very very good session. Nashukuru sana. Lakini pia tunawashukuru sana Radio 5 ya Arusha. Thank you so much dada Tonie Kaisoi, anaitwa Tonie Kaisoi, thank you so much wa Radio 5 Arusha, kipindi cha Mchacharikaji. Nashukuru sana mami, ulinipa nafasi. Ulivyoona tu niko Arusha ukasema no, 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 Amina hawezi kurudi kabla hatujazungumza. Ukaja mpaka Kibo Palace Hotel tukafanya kipindi. Asante sana, Mungu akubariki. Lakini pia tunawashukuru sana Kiss FM, walitupa pia nafasi. God bless you my people. Lakini pia Mtawala Radio, thank you so much Mtawala Online Radio, thank you so much MC Mtawala, asante sana bosi wangu. Kwa hiyo media, tunashukuru sana. Tunajua kupitia nyinyi tukishirikiana na sisi tutafikisha meseji sahihi kuhusu usimamizi wa fedha kwa Watanzania wengi, na tutaenda kuwasaidia watu kuweza kusimamia fedha zao vizuri, na mwisho wa siku waweze kuona matokeo chanya ambayo wanayategemea kwa ajili ya familia zao, kwa sababu Achieve Finance tunaamini familia zikiwa vizuri kifedha, jamii itakuwa vizuri kifedha. Jamii ikiwa vizuri, basi taifa letu litakuwa vizuri. Ndio maana tunasema our vision is to create a financial literate society. Asanteni sana media. In 2024 natarajia kushirikiana na nyinyi zaidi na zaidi na zaidi. Asanteni sana. Lakini kundi la tano ambao tunapenda kuwashukuru ni kundi la wageni wote waliokuja kwenye show zetu. Tumekuwa na wageni jamani, especially tulianza kwenye Instagram live. Watu walikuwa wanakuja kwenye Instagram live sessions za Achieve. Pale ilikuwa tunapiga story. Basically ilikuwa ni mtu anatuambia tu labda kwenye usimamizi wa fedha yeye anafanyaje, anatupa experience kwamba kwenye kuweka akiba yeye anafanyaje, anatupa experience kwenye kujipanga kama kijana yeye anafanyaje. So mostly pale mwanzoni ilikuwa ni watu wanakuja, wanakuwa free kushare experience zao, wanakuwa free kutuambia wao wanafanyaje, wanakuwa free kutuambia wao wanashauri tufanye nini. Kwa hiyo napenda niwashukuru sana wageni wote waliokuja kwenye session za Achieve za live, tunasema asante sana. Na mgeni wetu wa kwanza alikuwa ni mdogo wangu Zakaria. Ibrahim Zakaria. Ibra, thank you so much. Ibra ni mdogo wangu lakini nasoma naye masters pale UDSM. Tunasoma pamoja, kwa hiyo tunakutana darasani, lakini ni kijana very very smart. Ndio maana tukaona Ibra anafaa kuja kwenye kipindi. Asante sana Ibra, wewe ndio ulifungua live session za Achieve Finance. Mungu akubariki, ulikuja kwenye kipindi ukatuambia wewe kama kijana unafanyaje, ukatoa ushauri mzuri sana Ibra, na tunakushukuru sana kwa hilo. Mungu akubariki sana mdogo wangu. Tutaonana darasani tukiresume madarasa Januari 2024. Lakini pia naomba nimshukuru sana kaka Imani Muhingo, alikuja tukafanya kipindi kuhusu uwekezaji katika hisa. Najua tuliongea mambo mengi, hata wahudhuriaji walikuwa wengi, tukaona kabisa kwamba watu wana kiu ya kujifunza uwekezaji kupitia hisa. Na baadaye kupitia Imani kwenye kampuni yake ya Alpha Capital tulikaa pamoja tukafanya session nzuri sana ya namna ya kuwekeza katika hisa. Kaka Imani, wewe ni legend.
Hisa unaijua, uwekezaji unaujua. Thank you so much. Tutarudi tena kwako kila wakati kwa sababu we need to tap from your knowledge. Sawa eh? Asante sana kwa kuja. Lakini pia aliyefuata alikuwa Michael Kalijuna. Thank you so much from Diamond Trust Bank. Tunakushukuru sana Michael, ulikuja ukaongea na vijana na wewe ulikuwa unaongea kwa kutumia yale maneno ya vijana wale, ulikuwa unawapa maneno fulani hivi ambayo I'm very sure uliweza kuongea na wao direct kwa sababu ulitumia maneno ambayo vijana wanaweza wakaelewa, kwa sababu mwenyewe ni kijana machachari, lakini umejitambua mapema na umeanza kuweka akiba. Thank you so much Michael Kalijuna from Diamond Trust Bank. Lakini naomba niwashukuru pia Claire, dada Claire, asante sana Claire Haule wa Claire Botanical. Thank you so much my dear, ulikuja ukatuambia jinsi gani ambavyo we mwenyewe unafanya, jinsi gani ulivyokuwa kijana unahisi kama vile kuna vitu hukuchukua, haukuwa serious kidogo, lakini baadaye ulivyogundua faster ukaanza kurekebisha. And thank you so much pia ulionyesha jinsi gani unawafundisha hata watoto wako kuweka akiba. Nakumbuka ulituonyesha zile piggy banks za watoto wako. Thank you so much Claire, Mungu akubariki. Tunapenda pia kumshukuru Juliet Odhiambo kutokea Kenya, na taasisi yake inaitwa Pesa Savi, yuko pia Instagram. Dada Juliet na kaka Tokiso Nthebe kutoka Lesotho. Hawa ni watu ambao nilikutana nao kwenye ile conference nilikuwa nimeenda kuattend nchini Marekani, New Orleans, ile conference ya Fin Conference, ile Fin Expo 2023. We were the only Africans, watatu tu, dada kutoka Kenya ndo Juliet Adhiambo, mimi Amina kutoka Tanzania na kaka Tokiso Nthebe kutoka the Republic of Lesotho. Na nakumbuka tukiwa New Orleans tulifanya live straight from Marekani, guys. God, achaneni na Mungu. We did a live session right from the US, nikiwa New Orleans chumbani kwangu pale Canal Street. Tukafanya session nzuri ya live tukiwa wa Afrika watatu, tukaongea jinsi gani nini kilitufanya kikatusukuma kuweza kwenda Marekani kwa ajili ya hiyo conference, na tukasema tunaanza kuangalia namna bora ya kuwa na African, tunasema itakuwa sasa ni International African Conference ya masuala ya finance. Kwa nini? Kama Marekani wanaweza, why not us? Kwa hiyo tukasema no, lazima tukae chini tuangalie how can we have an international African conference ya fedha, ya masuala ya fedha, kama itakuwa ni African International Financial Conference, whatever, lakini we need to have something for Africans. Africans have to discuss their own financial problems and come up with their own suitable financial solution to their financial problems. Why not? Kwa hiyo bado mchakato nadhani tutaenda kuanza na wenzangu hawa ambao ni kutoka Kenya na mwingine kutoka Lesotho. Thank you so much for the live session we had, guys. Lakini pia huyu Tokiso Nthebe, taasisi yake inaitwa The Financial Bachelor, pia na yenyewe yuko Instagram. Na pia nimshukuru Ida Kimathi, alikuja kwenye live session ambayo tuliifanya kwenye YouTube. Thank you so much Ida. Thank you so much mdogo wangu Antonio from chuo cha maji. Huyu ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza wa chuo cha maji, lakini ni mwekezaji. Can you believe that? Ana mifuko mitatu ya UTT ameshawekeza. Mwanafunzi tu wa mwaka wa kwanza alishare na sisi na video yake ipo kwenye YouTube channel ya Achieve. Tunaomba uende pale uweze ukaenda kuiangalia ukajifunza huyu kijana anafanyaje, anatumia mbinu gani ili kuweza kuwa mwekezaji. Tunashukuru sana kwa ajili ya Dr. Ubaldus Tumaini, huyu ni dokta wa CBE, the College of Business Education. Alikuja profesa ama dokta, aliongea vizuri sana. Points zake zilikuwa nondo mwanzo mwisho, na uzuri ni kwamba yeye mwenyewe apart from being a doctor, yeye mwenyewe pia anafundisha haya masuala ya fedha, kwa hiyo anayajua na amekuwa akifundisha kwa muda mrefu. Kwa hiyo alitupatia very very tangible lessons. Tunashukuru sana daktari, tunasema asante kwa kuja na Mungu akubariki, and we hope to work with you more in 2024 and beyond. Tunapenda kumshukuru ndugu yetu Ombeni Liza, tutakuwepo naye leo kwenye live session ya Jumapili ya tarehe 31 mwezi wa 12 2023, saa 10 mpaka saa 11. So please you can join us today. Kwa hiyo hawa ni wale ambao walikuja kwenye session zetu. You guys, we are so grateful. Tunasema asante sana. And then naomba tuende kwenye group namba 6. Hapa naomba tuende tukadiscuss kuhusu corporates. Hapa tunaenda kuwashukuru corporates wote ambao tulipata nafasi ya kufanya nao kazi kwa mwaka 23. Wa kwanza ni Smart Business Group. Thank you, thank you so much Mr. Hassan Mueza from Smart Business Group. Lakini tunawashukuru sana Stanbic Bank, ile sehemu ya benki ambayo wanasema ni the Biashara Incubator. Thank you so much Biashara Incubator kutoka Stanbic Bank kwa kutupatia nafasi kuweza kuwaelimisha kina mama ntilie ambao tuliwaelimisha pale kwenye ofisi yenu. Lakini pia Azam, thank you so much Azam Group, tunashukuru sana. Tunashukuru sana Oasis Village Club walinialika kwenye graduation ya wanafunzi waliokuwa wanafanya extra curriculum activities, walikuwa na graduate and I was the guest speaker. Thank you so much. Lakini thank you so much Family Love Organization ya jirani yangu tu Mama Tumaini, thank you so much kwa kunipa nafasi ya kwanza ya kuweza kwenda kuwaelimisha watoto pale Mbezi Garden Hotel. Thank you so much. Lakini tunawashukuru sana Alpha Capital, hawa ni brokers, tumefanya nao kazi na tutaendelea kufanya nao kazi sana sana sana. Imani and Geoffrey and all other people wa Alpha Capital, thank you so much my brothers, tuko pamoja. Sasa sijui kama hawa wataelewa Kiswahili, lakini kwa namna ya kipekee sana napenda niwashukuru FinCon 2023. Tunawashukuru sana Financial Conference ya 2023 inayoendeshwa na FinCon, walitupatia ticket ya kuingia kwenye conference bure. Niliingia kwenye kinyang'anyiro nikaweza kushinda nikawa selected. Walikuwa wame select content creators 36 kutoka all over the world, na kwa Afrika nadhani ilikuwa ni mimi na yule wa Lesotho, na Tanzania ndio mimi peke yangu nilishinda. Kwa hiyo nilishinda ticket ya kuhudhuria conference ya International Financial Conference ilikuwa inafanyika, inaendeshwa na FinCon, ilifanyika New Orleans kwa muda wa siku 4, na nilienda Marekani kwa sababu hiyo, and it was so so much a learning experience. Asante sana FinCon. Namba 7, napenda kuwashukuru fellow content creators ama tunasema business people ambaye tumeconnect kwa mwaka 2023. Tunasema asante sana for the connection. Asante sana for the push and the lessons and the warm up that we got from you. Tunasema asante sana. Wa kwanza ni Finance. Finance, thank you so much from Personal Finance Hub TZ. Na ni kupitia Finance nilipata nafasi ya kwenda TBC1 kwenye kipindi Finance, thank you so much. Napenda kumshukuru sana kwa namna ya pekee Coach Gloria Africa. Coach, asante sana. Yani I'm becoming addicted to your Wednesday live sessions kila siku saa 1. Actually, hata baada ya ile ulipotupatia zile 10 lessons ulizojifunza 2023, the following Wednesday nilikuwa niko on, naenda kuangalia kama una lesson, I think, but umechukua labda Christmas break, sikuona. So thank you, thank you, thank you so much Coach Gloria. Thank you for your support. You always repost our content ambazo unazipenda, unarepost, unatumention kwenye live session, unatumention, unanialika impromptu, lakini wanakuja. Thank you so much Coach. Mungu akubariki sana Coach Gloria Africa. We appreciate you. Thank you so much Anna Chinyoyo for your very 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 many many opportunities umetupatia za kufanya kazi pamoja kwa kupitia Clubhouse. Umenialika almost kwenye sessions 3 ama 4, na kuna zingine niliweza kuhudhuria, lakini kuna moja sikuweza. Tumefanya session mpaka kwenye X, kwenye space ya X. Thank you so much. Thank you so much for trusting us, and we look forward to cooperating more with you in the coming year. Na kwa namna pia ya kipekee sana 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 napenda kumshukuru Madam Sofia Bianaku. Madam, maana mimi namuitaga Madam. Thank you so much Madam Sofia, God bless you so much. Kwenye ile conference ya uliokuwa umemwalika dada Amanda Ndambuza kutoka South Africa, tulicooperate sana. It's only me that knows how much you helped me, lakini Madam Sofia, thank you so much and may God bless you so much. Mwingine napenda kuwashukuru page moja hivi ipo Instagram, wanaitwa Twa Community. Twa Community inaendeshwa na dada mmoja anaitwa Samke wa kutoka South Africa. Yuko pale kwa ajili ya kusaidia content creators ambao ni wanawake na business people ambao ni wanawake ili waweze kujibrand, waweze kubrand business zao ili waweze kufanikiwa zaidi na zaidi. Toka nimewajua Twa sijawahi kujuta. Wana mafundisho mazuri, wanakuwa na live sessions za Instagram zina a lot of knowledge. Next time ukipata notification ya live session ya Twa, ni kushauri usiache kwenda kujifunza. Kama wewe ni content creator, ni business woman, unafanya biashara, yani you will learn a lot. Thank you so much Madam Samke from Twa Community. Thank you, thank you so much. Lakini pia Naomba niwashukuru mentors na coaches na friends wetu wa Achieve. Tuna friends kadhaa ambao wanaendelea kutuinspire, wanaendelea kutushika mkono, wanaendelea kutuonyesha njia za kupita ni zipi. Thank you, thank you so much. Mtu wa kwanza tunamshukuru sana Emilian Busara, ni mwalimu wangu, amenifundisha CPA somo la auditing. Thank you so much mwalimu Emilian Busara, mimi wanamuita mwalimu wangu. Lakini pia anaendelea kutufundisha sana kupitia vitabu vyake. Tunanunua vitabu vyake vya hisa, na juzi hapa ametoa kitabu cha uwekezaji wa pamoja kupitia UTT na Faida Fund na nini na nini. Kwa hiyo kwa kweli Mr. Busara, we learn a lot from you. Personally is a personal friend, we meet, anakupatia neno la mawaidha, anakutia moyo, anakufundisha. Thank you so much Mr. Emilian Busara. Mungu akubariki. Lakini pia kwa namna ya kipekee sana sana napenda kumshukuru kakaangu mwanataaluma mwenzangu CPA Isa Masud. Kaka Isa Masud, thank you so much. Thank you so much. Yani Mungu akubariki. Kwa sababu nakumbuka you gave me time pale ofisini kwako, nilikutafuta, nikaja tukakaa tukazungumza. Kuna vitu ulikuwa unaviongea, lakini every word ulikuwa unaongea kwangu mimi ilikuwa ina maana, na nilikuwa nimekuja na notebook, niliandika almost kurasa 3. Kila ulichokuwa unakisema I was noting down. I was noting down. Na baada ya hapo nikakaa na timu yangu ya Achieve, nikawapitisha. Na kuna siku tukifanya tu vikao nakwambia, unakumbuka Isa Masud alivyosema? Alisema tufanye kitu kama hichi, I think tukifanya namna hii. Yaani bado notes zako nilizochukua kutoka kwako zipo vichwani vyetu. Na hata tukifanya management meeting, internal meetings za Achieve, tunakumbushana, unakumbuka Isa alivyosema? Unakumbuka Isa Masud hii point alitupaga? Kwa hiyo thank you so much Isa Masud. Nakushukuru sana kakangu. I know kuna hata vitu vingi pengine unafanya behind the scene kunitambulisha kwa watu, sababu kuna watu wanakuja najiuliza huyu kanifahamu vipi? Au ni Isa Masud? Thank you so much Isa Masud, CPA Isa Masud. Mungu akubariki sana. I thank you so much. Tunatambua mchango wetu Achieve, na we are going to come back kwako kwa ajili hatujamalizana. Hatujamalizana sisi na wewe. Lakini pia napenda kumshukuru sana Daudi Wakota wa Clouds FM. Thank you so much Daudi Wakota. Niishie tu hapo. Itoshe kusema thank you so much Daudi Wakota. Lakini naomba pia nimshukuru Edgar Kibwana wa Clouds FM. Edgar, itoshe kusema nimeshukuru sana. Thank you, thank you, thank you so much. Kundi linalofuata, kundi la 9 na la mwisho, lakini si kwa umuhimu, napenda niwashukuru Achieve Finance Team. Guys, I have a very, very small but very powerful team. The dream team. Thank you so much Achieve Finance. Kwa sababu mimi ni mtaalamu of course wa finance, accounting, nimesoma na nini, lakini nani angekuwa ananifanyia production? Mimi sijui IT. So you guys from the production department, kuna watu wanao edit, kuna watu ambao wakiona kitu kwenye Instagram huko wananitumia, madam, wewe hichi unakionaje? Hapa tufanyeje? Content gani tutapata hapa? Hapa tutengeneze content. My team. Mungu awabariki sana. I could not do this alone. Nisingeweza kufanya tulioyafanya kwa kipindi cha mwaka mmoja peke yangu, kwa sababu tulianza tarehe 1, actually tulianza tarehe 31 mwezi wa 12 2022. Kwa hiyo yani kwa muda huo wa kipindi cha mwaka mmoja leo tumefanya vitu vingi sana. Tumefika milestones ambazo sikudhani kama tutafika, lakini ni kwa sababu ya hii team. Kwa maana hiyo niko hapa kusema thank you so much. I know we are working tightly, we are working very, yani tunapitisha mpaka ile extra duty, yani tuna work ile extra hours. Tuna work mpaka extra hours, lakini hatuchoki na bado tuna ari ya kufanya vizuri zaidi. Achieve Finance Team, may God bless you. I'm so grateful for you guys and I promise kwamba tutafanya kazi zaidi 2024 na matunda ya kazi yetu tutaiona kama ambavyo tumeanza kuona kwa 2023. Lakini pia kuna wale ambao wameonyesha interest ya kufanya kazi na sisi kwa kupitia volunteer, wanakuja kuvolunteer, lakini wanakuja kujifunza.
Thank you so much and karibu sana. If you want to work with us under volunteer basis, tupigie simu 0753 82 0744, tuambie uko vizuri kwenye field gani and how do you think you can contribute to our company ili tuweze kusonga mbele. Tunawakaribisha wote ambao wako tayari kufanya kazi na sisi. Thank you so much, everyone. Thank you so much for 2023. It was a powerful year. It was our first year in business, but we've done a lot with you, of course, with your support. Na tunasema asante, asante sana. Now, guess what? In 2024, we are taking charge. We are taking charge. Sasa, if you want to know what taking charge means, endelea kubaki na sisi. Tunarudi na theme ya mwaka 2024. For now, thank you so much. God bless you. Bye bye.